Ku live stream ni kwangu mimi ni kitu cha muhimu sana katika, kwa sababu naamini kabisa kwamba tupo mahali hapa tuko wachache, lakini naweza nikaposti hata ikamfikia mtu mmoja zaidi. Kwa hiyo ikimfikia mtu mmoja zaidi kwangu mimi ni kitu cha muhimu. Katika ufalme wa Mungu kitu cha muhimu ambacho kinaangaliwa ni mtu mmoja. Mtu mmoja. Tukitamani viewers au tukitamani audience. Tukitamani audience, Mungu awahudumie watu. Audience mmoja anatosha. Kwa sababu Biblia inasema mwenye dhambi mmoja akitubu, anasema mbingu zinashangilia, malaika wanashangilia mbinguni pale ambapo mwenye dhambi mmoja akitubu. Kwa hiyo focus ya huduma yoyote, kama unafanya huduma, mtu mmoja anatosha. Mtu mmoja anatosha. Mara nyingi tunaangalia wengi na tunaridhika kwa wengi. Sasa kuwa na wengi sio mbaya, lakini ukiwa na expectation ya mmoja ni kitu chema kwa sababu kwanza hutaumia moyo. Mbaya ni pale ambapo unatumika kuhudumia alafu hata mtu mmoja asikilizi. Pale anasema unakunguta mavumbi alafu unasepa, unaondoka. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu cha muhimu sana kuweza kushare, na nikiona mtu mmoja tu kwangu mimi inatosha kabisa. Kwamba ameview mtu mmoja inatosha kabisa. Na Biblia iko wazi, aliye mwaminifu kwa machache Mungu atamweka kuwa kwa vingi. Maana yake ni kwamba unapofanya jambo, hata kama wanaosikiliza ni wachache au wanao liangalia hilo jambo ni wachache, maana yake ni kwamba Mungu atakuamini kwa vingi zaidi kama hautavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwatie moyo sisi kama watendakazi tusihangaike kwa mengi, tuhangaike kwa machache tu, kwa machache tu, ambayo machache ni moja, kuanzia mtu mmoja. Na ndivyo ambavyo ilivyo. Sisi kama watendakazi tukitamani vingi, maana yake ni kwamba sisi ni kwa utukufu wetu tunataka. Yaani tukitamani vingi ni kwa utukufu wetu. Lakini kikubwa zaidi ni kuachilia kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu kwa uaminifu, hata kama anasikiliza mtu mmoja. Nakumbuka wakati tumeanza hapa fellowship, tulikuwa na familia tu hapa. Kutana na familia, tunaomba, tunajifunza maneno ya uzima, tunaimba. Na sikuona kwamba ni tatizo. Sikuona kama ni tatizo. Unajua kuna namna tunaweza kuona kwamba mbona watu wachache hivi itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo niwatie moyo sisi kama watendakazi tunapofanya huduma. Kuna wakati Yesu pia alikuwa anashughulika na mmoja mmoja. Unajua katika huduma ya Yesu kuna wakati alikuwa na multitude, alikuwa na wengi. Lakini kuna wakati alikuwa anashughulika na mmoja. Yule mama Msamaria pale kisimani alikuwa ni mwenyewe. Lakini kuna sehemu alikuwa anaenda kwa kipofu ambaye alikuwa kwenye birika, nafikiri alikuwa ni mlemavu, alikuwa anasubiri kwenye birika. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa anashughulika na mmoja mmoja. Sasa sisi sometimes tunatamani kuwahudumia wengi, kwamba ile popularity ndio imekuwa ni kigezo cha kwamba sisi huduma yetu inakubalika. Na mtu akishakuwa na wengi zaidi, kuna ile sasa kujiona kwamba mimi ndo mtumishi mkubwa. Unajua mkubwa na mdogo tumemweka kulingana na wengi. Sasa neno hili naamini Mungu kuna namna ambavyo anazungumza na sisi kwamba tunapowahudumia watu tusiangalie wengi kwa maana ya namba, tuangalie kile ambacho Mungu amekiweka kwetu. Tumekisema, tumekiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo la leo utakwenda kuwa na kichwa, itakuwa na kichwa kinachosema matokeo ya kanisa la Mungu kukaa katika nafasi yake. Matokeo ya kanisa la Mungu kukaa katika nafasi yake. Na tunapozungumza kwa habari ya kanisa la Mungu, kitu cha muhimu ambacho kinatupasa tuelewe Ni kwamba kinatugusa moja kwa moja sisi tulio waamini. Tukisema kanisa la Mungu, maanake linatugusa au kinatugusa moja kwa moja sisi waamini. Na kwa hiyo tunapoangalia matokeo ya kanisa la Mungu kukaa katika nafasi yake, maanake ni kwamba kanisa kuna namna ambavyo likikaa kwenye nafasi yake, kuna matokeo ambayo yataonekana katika jamii, katika maisha yetu. Yaani tuelewe kwamba kanisa likikaa kwenye nafasi yake, kuna matokeo ambayo yataambatana na kanisa kukaa katika nafasi yake. Sasa sisi kama waamini ambao ni sehemu ya kanisa, tutakuja kuangalia kwa kina kuhusiana na kanisa. Lazima tuweze kuelewa ni matokeo gani. Lakini kwa utangulizi tuelewe kwamba katika ulimwengu ambao tunaishi, Mungu ametuweka katika ulimwengu huu kwamba kila kilichoumbwa kimewekwa kwenye nafasi yake. Kimewekwa kwenye nafasi yake. Hakihitaji nafasi nyingine ili kiweze kuwa na tija. Kwa mfano tukiangalia ndege wameumbwa ili waishi angani, watembee angani. Nafasi yao ni kupaa angani. Ukiangalia samaki pia majini. Ukiwaleta kwenye nchi kavu au ukiwapeleka angani, maana yake sio nafasi ambao wameumbiwa wakae. Hawawezi kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila kilichoumbwa katika ulimwengu huu kuna nafasi kimewekwa. Ukiangalia wanyama nchi kavu, lakini pia kuna wanyama wa mwituni, kuna wanyama wa kufugwa. Ndivyo ilivyo. Kuna mimea ya mwituni, kuna mimea ya kupanda. Tunasikia wanyama mwitu, lakini kuna wanyama ambao pia tunawafuga. Sasa ukimchukua mnyama wa kumfuga ukampeleka mwituni, hawezi kukaa kwa muda mrefu. Ukimchukua ng'ombe ambaye ni wa kufuga umpeleke mwituni, hawezi kukaa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuelewe kwamba kila kilichoumbwa kuna nafasi, kuna mazingira kimewekewa ili kiweze kuwa na tija. Na tunaposema kuwa na tija ni matokeo au kuwa na matokeo ambayo yanawafaidisha watu. Kwa hiyo tunakuja kuona pia kusudi la uumbaji wa mwanadamu limefungamana na nafasi anayotumika huyo mtu. Kwamba kuna kusudi ambalo mtu ameumbiwa, na hilo kusudi lina chanua au linafanikiwa pale ambapo mtu huyo au iko kiumbe au hicho kilichoumbwa kinakaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ile kwamba mtu hayupo kwenye nafasi yake, manake kinachofuata, manake kusudi lake haliwezi likafanikiwa. Yaani tunaposema kanisa kukaa kwenye nafasi yake, maanake kwamba hatuwezi tukazungumzia kusudi la kanisa kabla hatujajua kanisa nafasi yake ni ipi katika ulimwengu. Alafu tukishajua nafasi ya kanisa, maanake ndio hapo sasa tunaweza tukaangalia hivi kusudi la kanisa ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika haya kuna watu wachache ambao nataka tuwaangalie. Tukimwangalia Paulo wakati ameokolewa kuna kusudi ambalo alikuwa amekusudiwa. Kuna kusudi alikuwa amekusudiwa kwamba awe mtume kwa mataifa. Maanake nafasi yake haikuwa ni kukaa katika Israeli. Ilikuwa ili atumikie kusudi lake lazima aende kwa watu wa mataifa. Na wakati Sauli kulikuwa kuna mtu anaitwa Sauli na Barnaba walipokuwa katika kanisa moja lilikuwa linaitwa Antiokia. Sema Matendo ya Mitume 18, 13 mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi, asema na huko Antiokia katika kanisa kulikuwako na manabii na walimu. Anasema ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene. Anasema Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode. Anasema basi walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, anasema Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Maana yake ni kwamba hawa watu walikuwa wamekaa katika kanisa la Antiokia, walikuwa wana enjoy kuwa walimu, sema walikuwa Walimu na manabii. Hapo hawakuzungumziwa mitume. Walikuwa wamekaa wanafikiri kwamba utumishi walioitiwa ni kufundisha, utumishi walioitiwa pengine ni kutabiri, lakini kumbe Mungu alikuwa amewatenga kwa ajili ya injili kwa mataifa, kwa maana ya kwamba nje ya Israeli. Kwa hiyo katika kufunga na kuomba, Mungu anawaambia sasa, nitengeeni hawa watu kwa ajili ya utumishi. Sasa utumishi walioitiwa unawataka wabadilishe mazingira, wabadilishe, watoke katika nafasi waliokuwa nayo katika Antiokia, wabadilishe mazingira yao ili waweze kutumikia shauri la Bwana. Na katika Matendo 14:14 tunasema, lakini mitume Barnaba na Paulo sema walipata habari sasa hapo wanaanza kuitwa mitume baada ya kwenda sasa kwa mataifa. Kule walikuwa wanaitwa walimu walipokuwa Antiokia. Kwa hiyo kuna nafasi ambazo zinaweza kukaa zikatufanya tusiliishi kusudi la Mungu katika maisha yetu. Na kwa hiyo nimesema hayo kwa nini? Nimesema hayo kwa sababu tunapozungumzia kanisa, kuna wakati tunaweza tukakaa katika nafasi ambazo sio zetu, tukajikuta tunatoka nje ya kusudi la kuundwa kwa kanisa. Na katika hili tunaona hata sisi, nazungumza hapa sana waimbaji, hata sisi waimbaji ambao tunaimba, wengine tunapiga mziki, kuna wakati mwingine tunafikiri kwamba kukaa katika mziki ndio kusudi, ndio kusudi la mimi kuitwa katika Kristo. Kukaa katika uimbaji ndio kusudi. Lakini tutakuja kuona kwamba kuimba, kupiga mziki ni namna ambayo tunaweza kuitumia kwa ajili ya kufanya huduma. Yaani naweza nikaimba alafu kupitia nyimbo nikatabiri, kupitia nyimbo nikafundisha, kupitia nyimbo nikafanya uinjilisti. Ninaweza nikapiga mziki, lakini pia kuna namna ambavyo tunasema ile healing, uponyaji, likaweza pia kufanya ile kutabiri. Unajua kuna moja ya kitu ambacho tunatakiwa tuelewe pia sisi ambao tunaimba na kupiga mziki, ni vitu ambavyo vimehusiana sana na nasema prophetic, unabii. Kwa hiyo unakuta waimbaji wengi wanaongoza timu au wanaoongoza kanisa katika nyimbo, unakuta wengi ni prophetic ministry. Sema tu kwa sababu kanisa la leo halijakubaliana na hii kitu cha manabii. Kama tunaona manabii kanisani hawapo, tumekataa hii kitu. Kisema kwamba kuna manabii kanisani, Biblia iko wazi kabisa inazungumza kuna manabii wengi wa uongo. Lakini haikuwa ina maana kwamba hakuna manabii. Kwa sababu hata kwenye kanisa la Antiokia hapa amesema kulikuwa kuna manabii na walimu katika kanisa la Antiokia. Na ukisoma kanisa la kwanza lile ukiangalia mitume kule mwanzoni, kulikuwa na manabii, nabii Gabo, nabii walikuwa wanasema kabisa nabii, nabii. Sasa kama mwanzoni walikuwepo, kwa nini sasa hivi wasiwepo? Kwa hiyo wapo ila wachache, na tumetahadharishwa kwa sababu ni huduma ambayo inaweza ikamislead watu kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuimba, mtu akikaa akifocus na uimbaji, akifocus na mziki, anaweza akawa amekaa kwenye nafasi ambayo sio, lakini akifocus na kumjua Mungu, akifocus na kumtafuta Mungu, alafu kule kumjua kwake Mungu, kule kujua mwito wake, akatumia mziki kuweza kuwa Mungu kuwahudumia watu, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa msingi. Unapokaa, yani ulipoegemea ni wapi? Ulipoegemea ni nafasi gani wewe unaiona unao katika kanisa? Kwamba nikiangalia kanisani kwamba kama hakuna drum, kama hakuna kinanda, kama hakuna pengine vifaa vya muziki kwenye kusanyiko, nafasi yangu ni ipi? Kwa sababu mimi utumishi wangu sijaumbiwa kwa ajili ya vifaa, ila vifaa vimekuwepo ili virahisishe kile ambacho kimewekwa ndani yangu.
Sasa ukikijua kile ambacho kimewekwa ndani yako kabla ya vifaa, hapo ndo tunasema kwamba unajua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nimelizungumza hili kwa sababu sisi wanamuziki sometimes tuna focus sana na muziki, kuacha kile ambacho kinatufanya tupige muziki au tuimbe. Kile ambacho kinatufanya tu, kwa mfano kwa mwalimu pengine labda kipaza sauti akifanyi kazi, ataacha kufundisha. Ataacha kufundisha. Pengine hakuna watu wengi, au inawezekana hakuna watu kabisa, ataacha kufundisha. Kwa hiyo ndio maana nikaanza kwamba sisi tunapoangalia tunaangalia mtu mmoja tu anatosha, mtu mmoja anatosha. Na ndio kiwango cha utii, kiwango cha unyenyekevu, kwamba ninapomhudumia mtu mmoja tu ambaye aliye tayari kusikiliza, ni kitu ambacho sema kiwango cha utii na unyenyekevu. Na taka tuangalie sasa maana ya kanisa, maana somo limesema kwamba ni kuelewa nafasi ya matokeo ya kanisa la Mungu katika kuwa nafasi yake. Hebu tuangalie kanisa ni nini sasa. Maana kwenye kitu cha kanisa kila mmoja anakitafsiri kwa namna tofauti. Tukisema kanisa la Mungu, kanisa la Mungu ni nini? Kanisa. Kanisa ni kitu gani? Kanisa ni kitu gani? Na unaposhindwa kutafsiri kitu, kuna namna ambavyo unaweza usijue nafasi ya hiko kitu. Kwa nini? Kwa sababu tafsiri ya hiko kitu. Na nikisema hivi, katika dunia tuliopo, katika ulimwengu tuliopo, dunia imetoa tafsiri ya kanisa, alafu imekuta imelifanya kanisa liwe lisiwe na umoja. Kwa nini? Kwa sababu dunia ndio imetupa tafsiri ya kanisa. Lakini kwa uhalisia dunia haiwezi ikatoa tafsiri sahihi, kwa sababu kanisa halijaanzishwa na dunia. Kwa hiyo tukitaka kujua kanisa ni kitu gani, lazima tumwangalie yeye ambaye amelianzisha kanisa. Na sasa hivi ukishazungumzia tu kanisa leo hii, ukishasema tu kanisa, ukisema neno kanisa, mtu atakuuliza kanisa gani hilo? Yaani ukishasema tu kanisa, kanisa gani? Sasa unaweza kumwambia kanisa la Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisema hiyo kitu akwambia nazungumzia dhehebu gani? Yaani ukishasema neno kanisa, tayari mtu moja kwa moja anafikiria kwamba ni dhehebu gani? Ni kanisa gani hilo? Kuna mtu mmoja siku moja hapa juzi juzi hapa nimepokea simu bana. Ananiuliza hivi, kwa sababu si ananiona kwenye mitandao ya kijamii, akaniuliza hivi, yani nikajua ananiambia kitu cha maana kweli. Bana vipi bana, mambo yanaendaje? Hongera bana kwa kazi. Kaambia kazi gani? Kazi ya utumishi. Hivi wewe kanisa gani? Nikamwambia kanisa gani? Wewe kanisa gani? Yaani maana yake wewe ni dhehebu gani? Yaani hiyo mtu amepiga simu hiyo, ameipiga simu kuuliza hivyo, na ni swali ambalo kwanza alishanitumia message. Hivi wewe kanisa gani? Sikujibu. Sikujibu kwanza. Baadaye akaja akakaa, akaja akapiga simu. Hivyo ni kanisa gani hivi? Sasa mimi aliponiuliza nikamuuliza kwa nini umeniuliza hivyo ile swali? Akasema nataka tu nijue kanisa gani. Nikamwambia si wewe unasikiza mafundisho? Nasikiza mafundisho mazuri sana, lakini nataka nijue kanisa gani. Yaani watu ukishasema neno kanisa tayari anataka kujua jina la hilo kanisa, kwa sababu kuna namna ambavyo tumeshaweka kwamba ukishasema neno kanisa kuna namna tafsiri ya ulimwengu imeshaingia ndani kwamba kanisa lazima kuwe na jina fulani, liwe ni dhehebu. Ukishasema neno kanisa yani alafu hujasema ni kanisa gani, kanisa la, yani hapo tayari hapo watu wanakuwa makini na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafsiri ya kanisa katika ulimwengu wa leo kuna namna ambavyo imepotoshwa au imechanganywa. Kwa hiyo watu wamekuwa wamejifungia katika mipaka ambayo haina maana. Siku moja mwingine nilikutana naye hapo kwenye ngazi hapo nje. Akaniuliza, vipi bwana, umefungua kanisa nini huku ndani? Umefungua kanisa nini?
Wewe nikashindwa hata namna ya kumjibu. Unajua wakati mwingine unatabasamu tu. Nikatabasamu nikaenda. Nikaenda. Kwa hiyo kwa nini? Yaani sio kwamba ni kwa sababu ya namna ambavyo dunia imeshatoa tafsiri ya kanisa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo hautakiwi kugombana naye au ufanye nini. Utakuwa tu uelewe ni kwa sababu ya dunia imetoa tafsiri ya kanisa. Sasa wengi wanaelewa kanisa katika tafsiri ya taasisi za wanadamu. Na ndio maana watu wanasema vipi umeanzisha kanisa? Ni kwamba anafikiri kwamba kwa sababu mtu anaweza kafungua taasisi, anaweza kaenda Wizara ya Mambo ya Ndani pale kafungua taasisi, kwamba na wewe unaweza ukaanzisha tu kanisa. Au kuna wengine wanafikiri kwamba kanisa lazima iwe taasisi. Sasa nitakuja kuelezea yote kwa sababu sisi lazima tutii taratibu za wanadamu. Kuna namna ambavyo mamlaka zimeweka utaratibu ambao lazima tuutii. Lazima tuutii. Lakini lazima pia tujielewe kwamba msingi wetu ni vipi. Ni kama vile ambavyo nimesema kwamba mpiga kinanda au mpiga drums au mwimbaji anaweza akafocus na mziki akasahau kwamba kilichomfanya akae kwenye mziki ni kitu gani. Kwamba tunaweza tukafocus na taasisi, lakini tukasahau kwamba taasisi ni kama ndoo tu. Tunachoangalia ni nini? Ni maji yaliyoko ndani. Yaani msingi mkubwa ni kitu gani ambacho kimefanya ndoo itengenezwe. Hivi kwa nini ndoo imetengenezwa? Ndoo inatengenezwa kwa sababu ya kuhifadhi maji. Sasa mkazo ukiwa kwenye kuwa na ndoo, sio kuwa na maji, ni changamoto. Kwamba wewe una focus sana na kujenga ndoo yako, ndoo yangu iwe imara, ndoo yangu iwe nzuri, lakini hujui hata maji utapata wapi. Kwa hiyo kuna focus. Sasa tunapoangalia mara ya kwanza neno kanisa, mara ya kwanza kanisa katika maandiko matakatifu, kanisa hilo neno ni Yesu alilizungumza kwa mara ya kwanza. Ukiangalia maandiko unagundua kwamba Yesu ndo alizungumza kwa maana ya kanisa. Alizungumza kwa mara ya kwanza neno kanisa. Kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18 na 15 anasema, akawaambia, nanyi mwanena kuwa mimi ni nani? Alikuwa anawauliza wanafunzi wake kwamba hivi watu wanazungumza mimi nani? Anasema mimi nani? Wanafunzi wakamwambia pale majina mbalimbali, wanasema kwamba wewe ni mmoja wa manabii wa kale, wewe ni Elia, wewe ni Yohana Mbatizaji. Sasa Yesu akawasema, akawaambia, ninyi mwanena kuwa mimi nani? Asema Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asema Yesu akamwambia, wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Asema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Asema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu anazungumza kwa mara ya kwanza kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, au juu ya ufunuo huu, juu ya tafsiri hii ambayo umeisema kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu, wewe ndiye mwana wa Mungu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwamba juu ya ufunuo huu, juu ya huo mwamba nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo tunaona Yesu anazungumza hapo, anazungumza neno kanisa, lakini hapo hajatoa tafsiri, hajatoa tafsiri moja kwa moja, ila amesema nitalijenga kanisa langu. Ina maana mjenzi wa kanisa au kanisa limejengwa na Kristo. Sasa ujaribu kufikiria sasa, Yesu alijenga kitu gani alipokuja ulimwenguni hapa? Kitu gani ambacho alikijenga? Kwa sababu Yesu hakujenga jengo. Hamna sehemu ambapo alijenga jengo kwamba hili jengo ndo kanisa. Au kuna sehemu aliyesema ameenda kusajili kwamba anasajili kanisa. Hakuna sehemu ya namna hiyo. Lakini Yesu alijenga kitu gani? Kitu pekee ambacho alikijenga, alikuwa na wanafunzi. Sema alikuwa na wanafunzi. Alikuwa na wanafunzi 12, akawa na 70 na wale 120. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu alijenga watu. Alijenga watu, aliwaita watu. Aliwaita watu, afu akawaita akawafanya kuwa wanafunzi.
Kwa hiyo tunapoangalia kanisa ni wale ambao wamemwamini Kristo. Kwa sababu wale ambao waliitwa wanafunzi, wale ambao waliitwa wanafunzi wake, ambao walikuwa wakimsikiliza. Walikuwa wakimsikiliza kwa nini? Kwa sababu wamemwamini. Na kitu ambacho kingine ambacho nataka nikiseme hapa, ukiangalia katika maandiko tunaona pia waliokuwa wanamfuata Yesu au sisi ambao tunamfuata Yesu, lazima ili tuwe ni sehemu ya kanisa au sisi tuwe wanafunzi, lazima kwanza tuelewe kwamba Yesu ni nani. Unajua kumfuata Yesu afu hujui Yesu ni nani pia nao ni changamoto. Kwamba unamfuata mtu ambaye hujui nafasi yake ni ipi. Ukimfuata Yesu alafu hujui nafasi ya Yesu ni ipi, umjui Yesu ni nani, maana ni kwamba hauelewi, ni rahisi sana kumchukulia poa, au ni rahisi sana kukaa katika nje ya msingi. Kwa sababu alivyosema juu ya mwamba huu au juu ya tafsiri hii nitalijenga kanisa langu, maana yake ni kwamba wanaokaa katika mimi wanatakiwa wajue kwamba Yesu ni mpakwa mafuta, Kristo ni mpakwa mafuta wa Mungu, au ni Masihi ajaye kwa jina la Mungu. Kwa hiyo Yesu ni Kristo au mpakwa mafuta ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa unaelewa tafsiri hiyo, ukiwa unaelewa na unaamini kwamba unaelewa, umeielewa kwa moyo na unaikiri kinywani, maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba wewe sasa tunasema wewe ni uko tayari, ni mwanafunzi ambaye uko tayari kumsikiliza mwana wa Mungu. Yaani huwezi ukamsikiliza mtu ambaye unajua huyu sio mwalimu. Unajua ukishajua kwamba huyu ni mwalimu, maana yake ni kwamba hata akizungumza, naona baridi imezidi eh? Naona baridi imezidi. Punguza kidogo afu tutaiongeza. Kwa ukishafahamu kwamba huyu CV yake ni mwalimu, unakuwa tayari kumsikiliza. Ukishajua kwamba huyu ametoka kwa Mungu, maanake vyovyote ambavyo utakwambia vinavyohusu Mungu vitakuwa ni vya kweli. Kwa nini? Kwa sababu ametoka kwa Mungu. Ametoka kwa Mungu. Kwa hiyo ile kwamba kujua na kuamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu ni Kristo na ni mwana wa Mungu. Unajua nasema hivi, dunia inaweza ikamkubali Yesu katika namna mbalimbali. Kuna ambao wanamkubali Yesu kama nabii. Yesu nabii. Na hata katika maandiko tumeona pale kuna namna ambavyo waliwauliza kwenye kitabu cha Mathayo 16 kwa mstari wa 13, akasema watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Akasema wengine unena Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia na wengine ni mmoja wapo wa manabii. Ila maana walikuwa wanamweka Yesu katika nafasi ambayo sio sahihi. Sasa unapomtafsiri mtu kwenye nafasi ambayo sio sahihi, maana yake ni kwamba nini? Vile ambavyo utakuwa ukimwamini au vile ambavyo utakuwa ukienda naye, lazima utaenda naye tofauti. Utaenda naye tofauti. Kwa cha kwanza sisi kama waamini lazima tuelewe Yesu ni nani. Dunia haina shida ukisema Yesu ni nabii. Ukisema Yesu bali unaingia naamini Yesu ni mwanafalsafa. Kuna baadhi ya watu wanaamini filosofia, wanasema Yesu ni kama ni mwanafalsafa ambaye ashawahi kutokea huko nyuma. Wengine wanaamini Yesu ni nabii, wengine kila mmoja kwa tafsiri yake. Sasa hizo tafsiri ukikaa kwa hao watu alafu ukamtafsiri Yesu katika namna hiyo ambayo unaambiwa kwamba Yesu ni nabii, maana kwamba kuna vitu ambavyo huwezi ukavielewa kwake, huwezi ukavipokea kwake. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni tafsiri. Cha kwanza kabisa ni tafsiri. Tunaposema kanisa ni wale wote wanaomwamini Yesu ni Kristo na ni mwana wa Mungu. Kwa sababu juu ya msingi huo ndio kanisa limejengwa. Ndio kanisa limejengwa. Kama umwamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Kama umwamini Yesu Kristo ni mwana pekee wa Mungu, kuna namna ambavyo bado haujakaa, hadi haujajengwa katika msingi ule ambao ni kanisa. Kwa sababu msingi wa kanisa unajengwa kwa wote ambao ni sawa na msingi huu wa hii nyumba. Maana yake ni kwamba kumewekwa zege na vyuma na kadhalika, si ndio? Ina maana wote tunaokaa juu yake lazima tujue kwamba msingi wa hili jengo kuna vyuma, kuna zege, kuna simenti. Kwa mtu ambaye anaelewa tofauti, maana yake ni kwamba ni sawasawa na mtu ambaye yuko katika mchanga kule. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, msingi wa kanisa, kanisa limejengwa juu ya tafsiri hiyo. Kuna ambao wanaamini kwamba aliposema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, kuna ambao wanaamini kwamba ni juu ya Petro, kwamba kanisa linajengwa juu ya Petro, kwamba Petro ndio mwamba. Sasa hiyo ni yote ni tafsiri. Lakini juu ya mwamba huu ni tafsiri ya kwamba Yesu ni Kristo. Kwa hiyo sisi ambao tunaamini, sisi ambao tunaelewa kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na tuna uhakika kwa maana kwamba wala hatuna mashaka, maana sisi ni sehemu ya kanisa. Sasa kuna namna ambavyo nataka niseme kitu kimoja. Kuna kukiri, kwa maana kuna kusema tu. Tukiangalia katika maandiko, kuna namna ambavyo mapepo walikuwa wakimdhihirisha Yesu kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kuna namna ambavyo mapepo walikuwa wakimdhihirisha kwamba ni mwana wa Mungu. Sababu je, unaweza kusema kwamba ina maana mapepo ni sehemu ya kanisa kwa sababu wamesema tu kwa maneno. Kwenye kitabu cha Marko 3:11 anasema, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Aliwakataza wasimdhihirishe. Mathayo 8:29, na tazama wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe wewe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa? Umekuja kututesa? Walisema wewe ni mwana wa Mungu. Sasa je, kusema tu ni issue? Unaweza ukasema kwa mdomo, lakini kama iko kitu hakijatokana na kuamini. Unajua kuna namna ambavyo mtu anaweza akasema tu, lakini na tutakuja kuona tunapozungumzia imani, huwezi ukasema unaamini alafu utende. Yaani mtu ambaye anasema anaamini alafu atendi, Biblia inasema kwamba mtu huyo imani yake ni sawa, ni imani yake imekufa. Kwamba unaposema kwamba Yesu ni Kristo, ni mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba kama ni mwana wa Mungu ambaye amekuja katika ulimwengu huu, maana yake ni kwamba sisi tunapotaka kumjua Mungu, tunapotaka kumjua Baba, lazima tumsikie yeye, kwa sababu yeye ametoka kwa Baba. Sasa ikiwa haumsikii yeye, alafu unakiri Yesu ni Kristo, ni mwana wa Mungu, lakini una vyanzo vingine vya habari, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe unamkiri tu kwa maneno, lakini unamkiri kwa mdomo tu, lakini hauko. Kwa kuna mapepo yalikuwa anakiri Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Na tunaona hata leo hii kuna ambao wanahubiri kwa jina la Yesu, lakini ni matapeli. Wanahubiri kwa jina la Yesu. Tena wanasema kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini ni matapeli. Kwa ile kusema kwa maneno haimaanishi kwamba huyo mtu ndio ametokana na yeye. Lazima kitu kitokee, sema moyo wake, nia yake. Inapokisema kile kitu imaanishe kutoka katika moyo. Imaanishe kutoka katika moyo. Na katika hili ninasema kwamba tusiamini tu maneno ya mtu. Kwa sababu mtu anaweza akasema hapa mdomoni, anaweza hata katika namna, katika maisha ya kawaida tu, mtu anaweza akakuahidi hapa mdomoni, anaweza akazungumza tu katika namna ya mdomo, lakini usiwe mwepesi kuamini maneno ya mtu. Usiwe mwepesi kuamini maneno ya mdomoni ya mtu. Sasa je, tusiwaamini watu? Tusiwaamini watu kama ndio hivyo, tusiwaamini watu? Hapana, hapana.
Biblia inasema Mungu anachunguza nia ya moyo, anachunguza nia ya moyo. Sasa sisi pia Biblia inasema amani ya Kristo na iamue ndani yetu. Kwamba mtu akisema moyoni, akisema kwa mdomo, alafu kuna namna fulani ukawa na hofu, ukawa na wasiwasi, usiwe mwepesi kukubaliana naye. Lakini kuna baadhi ya vitu katika maisha usiviamini kwa uharaka. Muombe Mungu akusaidie, kwa sababu Mungu ndio anaweza akachunguza moyo wa mtu. Yaani kuna baadhi ya maeneo katika maisha usiwe mwepesi kukubaliana na mtu ambayo yanagusa hatima ya maisha yako. Mtu amekuja anakuambia anakupenda, anasema anakutokea. Usiwe mwepesi sana. Usiwe mwepesi mno. Yaani ukawa mwepesi tu kwamba haya nimekubali. Kwa nini? Kwa sababu maneno yake mazuri. Unaweza ukahoji. Alafu mtu Mungu utamjua. Mtu Mungu mbona ukimhoji maswali mawili matatu unamjua? Ukimwambia nakupenda na mimi nakupenda pia. Ataona huyu mbona amejibu vyepesi yani. Au Mungu sasa amesema tupendane. Kwa ni upendo ambao ni bana sio hivyo, nimekupenda kinini. Ukimuonesha macho makavu anasema huyu hapa kweli napata nafasi kweli hapa. Kwa hiyo kuna wakati yale mambo ambayo yanabeba hatima ya maisha yako, usiwe mwepesi sana, usiwe mwepesi sana chunguza nia ya moyo. Chunguza nia ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaweza wakazungumza kwa mdomo tu, anaweza akazungumza hapa mdomoni tu, lakini nia yake moyoni ni tofauti. Apate tu nafasi pengine ya kuosha kwamba yule mimi tayari mimi, au basi tu anafurahi kwamba nikiwa na wewe nafurahi. Yaani hivyo tu. Unajua maisha bana sio kitu cha mchezo. Maisha sio tu just sema ni show, sema for show time kwamba tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya maonesho. Lazima kuwe na kusudi. Yaani mtu anapozungumza kwa habari ya kuenenda pamoja, lazima nia kwenye nia huku ukujue vizuri. Huyu nia yake ni kitu gani? Nia yake ni nini? Ndio maana nikasema kuna watu wanaweza wakazungumza kwamba Yesu ni Kristo, lakini kwa nia ambayo sio sahihi. Na katika hili tunaona kitabu cha Matendo ya Mitume kuna namna ambavyo andiko nitalipata haraka kweli. Kuna namna ambavyo Paulo na Sila walikuwa wakihubiri katika mji fulani. Alafu kuna watu, kuna mtu mmoja alikuwa akisema hao ni watumishi wa Mungu bana, hao ni watumishi, wasikilizeni jamani, hao watumishi wa Mungu. Kumbe alikuwa anazungumza ile kwa namna ya kipepo. Paulo akasema huyu mbona anatufagilia sana huyu? Unajua kuna namna ambavyo ukifagiliwa sana nao shtuka. Mbona anatufagilia sana? Ukienda bana, hao jamani, hao ni watumishi wa Mungu bana, wasikilizeni sana hao, watatusaidia. Unakaa unaangalia hivi kweli hii kitu hii. Unajua hata Yesu mwenyewe alikuwa akiwazuia wasimdhihirishe. Lakini leo hii tunaona mtu akipagawa na pepo, anapewa mic aseme. Unajiuliza hivi kweli toka lini hayo mambo? Yesu alikuwa akiwakataza wasiseme. Yaani walikuwa wakizungumza tu anawakataza wasiseme. Lakini leo hii sasa unajiuliza, yaani leo hii kwa tunasikiliza mapepo, tunasikiliza, unatoa opportunity ya mapepo tuyasikilize. Yakitudanganya je? Kwa hiyo ni muhimu sana, lazima tupime roho, tupime roho. Kwa hiyo ndio namna hivyo. Lakini pia kingine ambacho nataka nikiseme hapa, nimesema kwa habari ya imani, vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Yakobo 2:17. Ukizungumza kwamba unamwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba tutaona dalili gani ambayo ya kwanza kabisa unamsikiliza, unamsikia. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Yaani standard ya kwanza kwamba wewe unamwamini Yesu ni kumsikia. Huwezi ukasema unamwamini Yesu alafu usikii maelekezo yake. Hauendi kanisani unasema ninamwamini Yesu, Hausomi maandiko, hausikilizi watumishi mbalimbali, unamwamini Yesu. Yaani unajua kuna namna ambavyo tumeweka kwamba mtu ambaye anamwamini Yesu kwamba awe na matendo mema. Matendo mema ni mchakato ambao unatokana na kusikia mafundisho. Yaani mtu ambaye asikilizi maelekezo, asikilizi mafundisho, mtu wa namna hiyo hatuwezi kusema anamwamini. Unajua hata Yesu mwenyewe alivyowachagua wanafunzi wake, hakuwachagua watu ambao walikuwa perfect. Aliwachagua vile walivyo, lakini kwa kadiri ambavyo walikuwa wakisikiliza, maana yake kwamba neno lake ndilo lilikuwa linawatakasa. Sasa dalili ya kwanza ya mtu ambaye anamwamini Yesu sio kwamba ni mtu ambaye ana matendo mema, ana nini, ni mtu ambaye anamsikiliza, anasikiliza neno la Mungu, anasoma maandiko, anasikiliza watumishi mbalimbali, anashiriki, anakuwa ni sehemu ya kanisa. Wewe unasema unamwamini Yesu alafu hata una kanisa ambalo una au hauna kusanyiko ambalo unakutanika kwa ajili ya kujifunza. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo kondoo wangu waisikia sauti yangu. Sasa tunaposema tafsiri ya kanisa kwa moja kwa moja, muda umeenda sana, ili somo siwezi kulimaliza kwa leo. Kanisa ni viungo, kanisa ni viungo vinavyounda mwili. Kanisa ni viungo vinavyounda mwili. Na tukisema kiungo au viungo, maanake viungo maanake ni kazi, kuna kazi ambayo, kwa nini mkono upo katika mwili? Kwa nini mguu upo katika mwili? Maanake unapokuwa ni sehemu ya mwili au kama kiungo, maanake tayari wewe uko tayari kutenda kazi. Na unatenda kazi gani? Kama kiungo unatendea kazi mapenzi ya Bwana wako, sababu Kristo ndiyo kichwa cha kanisa. Na tunajua katika mwili maelekezo yote yanatoka juu. Maelekezo yote yanatoka juu. Kwa hiyo unakuwa tayari kutendea kile ambacho unakisikia. Kanisa ni mwili wa Kristo. Na ndani ya huo mwili kuna viungo mbalimbali. Kuna viungo mbalimbali. Sasa mimi ni kiungo katika kimojawapo katika kanisa. Maana yake ni kwamba ninaposikia maelekezo ya Bwana wangu, natakiwa nitendee kile ambacho nimekisikia. Ndio maana nikasema kwamba huwezi ukasema wewe unamwamini Yesu Kristo alafu hausikii. Kwa sababu kama hausikii huwezi kutenda. Kiungo gani ambacho kinatenda kisichosikia? Unajua kwa mfano kukiwa na kukiparalyze, mwili ukiparalyze, ukiwa hamna mawasiliano kati ya ubongo na kiungo, kile kiungo kinakuwa hakitendi kazi. Kwa hiyo ili mtu aweze kutenda kazi, cha kwanza lazima asikie. Lazima asikie. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kanisa ni viungo vinavyounda mwili. Kwa tukiliangalia kanisa kwa ujumla wake ni mwili wa Kristo. Kwamba Yesu Kristo anatoa maelekezo, alafu sisi viungo katika ulimwengu tunatenda kazi mapenzi ya Kristo pale alipotuweka. Alipotuweka. Kwa hiyo tunapolisema kanisa, tunapoliangalia kanisa, tunaliangalia kanisa kwa ujumla wake, wamwaminio Yesu Kristo. Wamwaminio Yesu Kristo. Lakini tukiangalia kanisa kama wewe dhehebu gani? Hili kanisa hili. Kanisa hili si ndio lile nimesikia wanafanya hivi. Wewe kanisa gani? Kanisa hawa kidogo tunaelewana. Wewe kanisa gani? Ndo kanisa la yule aliyekuwa anafanya hivi. Wewe kanisa, yani tumeweka katika blocks, katika vipande vipande. Lakini wote wamwaminio Yesu Kristo, Mungu akiwaangalia, haijalishi wako mahali gani, ni kanisa lake. Ni kanisa lake. Kuna ambao wako ndani ya dini, kuna ambao wako hawako ndani ya dini yoyote, kwa sababu hata hizi dini nataka tuangalie hapa, kanisa sio kwanza, kanisa sio dini. Tunapozungumza kanisa, kanisa sio dini. Kanisa sio dini. Dini zilikuwepo kabla ya Yesu kuwaita wanafunzi. Dini zilikuwepo kabla Yesu hajaja. Kulikuwa kuna dini ya Kiyahudi na kulikuwa kuna dini mbalimbali. Kwa hiyo Yesu hakuja kuanzisha dini. Yesu hakuja lakini pia tukiangalia katika kanisa la kwanza, waamini walikuwa wanatumia platforms, walikuwa wanatumia majukwaa ambayo yalikuwa yanawakutanisha watu kwa ajili ya Fanya ibada kwa namna ya dini. Walikuwa wakiyatumia hayo majukwaa kuhubiri habari njema. Ukiangalia mitume walihubiri katika masinagogi. Masinagogi tunajua kwamba ilikuwa ni sehemu ambapo Wayahudi wanakutana kwa ajili ya kujifunza habari za Musa na Torati. Lakini mitume walikutana katika hayo masinagogi, lakini walikuwa na lengo kuhubiri Injili. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba Yesu hakuja kuanzisha dini. Hakuja kuanzisha dini. Kanisa sio dini. Ni kitu ambacho tulikuwa tukielewe kabisa. Yesu hakuja kuanzisha dini, alikuja kuanzisha kanisa. Na kanisa ni wa muaminio. Lakini pia kanisa sio taasisi. Sio taasisi. Sasa hapa nataka nitoe angalizo kidogo, maana yake lazima tuwe makini mno kwamba katika ulimwengu huu tunaoishi, kwa sababu ya changamoto za mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya kiusalama na kadhalika, mamlaka zimeweka taratibu ambazo zitasaidia kuwalinda watu wake. Yaani zimeweka taratibu ambazo zitasaidia kuwalinda watu, kwamba watu mnapokutana sehemu chochote kinaweza kutokea, kwa sababu mnapokutana kwa ajili ya kufundishana chochote kinaweza kikatokea. Kwa mamlaka zikaweka taratibu kwamba jamani, kutaniko lolote, si tu lolote, yaani lolote ambalo litakuwa linakutana, aidha la kudumu au sio la kudumu, lazima mpewe kitu kinachoitwa kibali. Kama ni la kudumu, lazima kuna utaratibu wa kujisajili. Unajisajili kuwa ndani ya taasisi fulani ambayo utajua sasa hii taasisi anayehusika pale ni mtu fulani na uongozi wake ni watu fulani, lakini pia utaratibu wake ni huu, wanataka wakikutana, wanataka wa ajenda yao itakuwa ni hii. Ili nini? Ili kwamba watakapokutana tusiwe na maswali mengi sisi kama tunaolinda maisha ya watu. Kwa hiyo utaratibu mzuri ambao umewekwa kwa ajili ya kurahisisha kuwalinda watu, kwamba mnapokutana sehemu lazima kuwe na kutambulika. Kama ni kudumu lazima msajili taasisi. Na niseme hivyo kwamba ni utaratibu ambao mamlaka umeweka na sisi lazima tuutii, kwamba makutano au mkutano wote lazima, kama ni temporary, lazima upate kibali. Kiweka tu kigodoro mtaani, unaona watu wanakaa vigodoro, wanaenda kuomba kibali, wanapewa masharti. Ukiweka kuna ambao duniani dakika vitu za madisco, ukienda kukutana kwa ajili ya hizo disco lazima pia kuna namna uombe kibali. Sasa kama ni permanent, kuna mkutano amna kutana permanent, lazima usajili ili mamlaka zijue kwamba anayehusika pale ni mtu fulani, na wamesema kwamba wataenenda, watakuwa wanahusika na masuala ya imani. Yaani ili kwamba kusiwe na sasa watakapokuja kusikiliza alafu wakakuta kwamba kinachofundishwa hapa ni tofauti na kile ambacho mmekisema, mmekideclare, inakuwa tena ni nini? Inakuwa ni maana yake kwamba mmetoka nje ya mstari. Sasa sisi ni kanisa, na kanisa yatupasa tukutane, sisi waamini yatupasa tukutane, si ndio? Sasa kama yatupasa tukutane ili kuweza kujengana, maana yake ni kwamba nini? Ili tuweze kukutana katika namna ambavyo mamlaka pia haita suguana na sisi, lazima tuwe ndani ya taasisi. Tunasajili taasisi ili ijulikane kwamba pale wanaokutana pale ni watu wa aina gani. Sasa mkienda tofauti na vile masharti ambavyo mmedeclare au mmesema kwamba bana sisi tunakutana pale kwa ajili ya kufundishana mambo ya imani, mambo ya Mungu na kadhalika, mkienda kinyume mkaanza kufundishana mambo mengine tofauti, mamlaka ikijua, alafu unakuta mbaya zaidi ya yale mambo ambayo mnafundishana ni hatari kwa ustawi wa jamii, inaweza ikawazuia. Maana yake Biblia inasema inafuta nini? Inafuta usajili. Sasa kuna namna ambavyo tunafikiri kwamba jamani wamefunga kanisa, kwa sababu unajua utaratibu wa kukutana, utaratibu wa kukutana mahali popote lazima uratibiwe kwa ustawi wa. Hauwezi ukawaalika tu watu, jamani njoeni hapa, njoeni tukutane. Sasa je, lazima tujue, je, mnapokutana mnakutana ni watu na lazima kuna namna ambavyo mamlaka imeweka sheria ili kwamba watu tukae katika mstari, kwa sababu watu wakikutana kiholela ni hatari kwa ustawi wa. Sasa lazima tutii mamlaka, lazima tutii mamlaka. Na niseme hivi, kanisa tuko hapa duniani tumewekwa chini ya mamlaka. Yaani tusije tukafikiri kwamba Kanisa liko juu ya mamlaka. Kanisa tuko duniani, tumewekwa chini ya mamlaka ya wanadamu. Katika ulimwengu wa mwili tuko chini ya mamlaka ya wanadamu. Kwamba mimi ni kiungo sawa, lakini nimewekwa chini ya mamlaka ya wanadamu katika ulimwengu wa mwili. Lakini katika ulimwengu wa roho tuko katika nafasi nyingine. Lakini katika ulimwengu huu wa mwili tumewekwa chini ya mamlaka ya wanadamu. Na katika hili tumwangalie Yesu mwenyewe. Yesu alishawahi kuzungumza kwa habari ya mamlaka. Kitabu cha Yohana 19 mstari wa 10 na 11. Anasema basi Pilato akamwambia, husemi nami, hujui kwamba mimi nina mamlaka ya kufungua nami nina mamlaka ya kusulubisha? Yesu akamjibu akasema, wewe ungekuwa na mamlaka yote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako, anasema yeye una dhambi kubwa zaidi. Umeona kwamba Yesu anasema kabisa kwamba usingekuwa na mamlaka yoyote juu yangu. Maana kwamba Yesu anadeclare kwamba Pilato una mamlaka kubwa, yaani kuna mamlaka ambayo unayo juu yangu. Kwa sababu amesema mimi nina mamlaka ya kukufungua na kukuadhibu. Akasema sawa, wewe usingekuwa na hayo mamlaka kama usingepewa juu. Maana yake kwamba kama Yesu mwenyewe alimwambia Pilato hivyo, maana tuelewe sisi kanisa, kwa sababu Yesu ndio kichwa cha kanisa. Tunapokuwa katika ulimwengu huu tumewekwa chini ya mamlaka. Tumewekwa chini ya mamlaka. Hizi mamlaka tunazoziona zimetoka juu. Paulo amewaandikia Warumi 9:1 na kuendelea, anasema kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu. Anasema kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Yale yale ambayo Yesu aliyazungumza. Anasema na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Anasema hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu. Anasema nao washindanao watajipatia hukumu. Anasema kwa maana walao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Wataka usimwogope mamlaka, fanya mema nao utapata sifa kwake. Anasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Anasema lakini ufanyao mabaya ogopa, kwa maana hachukui upanga wake bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu alipizaye kisasi kwa watenda mabaya. Anasema hivyo lazima kutii kwa sababu ya ile, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Lazima kutii, lazima kutii. Kama utaratibu wa kukutana, lazima uwe ndani ya taasisi. Lazima tutii. Lazima utii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaniuliza swali hapa hivi sasa, je, mnapokutana hapa mko taasisi gani? Unaweza kujiuliza hapa mnakutana mnavunja sheria nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuko chini ya taasisi. Hakuna sehemu ambapo kama tunakutana hapa lazima kuna mwavuli kwamba tuko ndani ya, tunafundishana sawa, tunaimba sawa. Lakini ili kuwe na utaratibu lazima kuna namna ambavyo ijulikane kwamba uko sehemu gani. Sasa labda nizungumze kwa mambo machache hivi. Unajua kuna namna ambavyo tunakutana fellowship, of course kuna ambao wanafahamu kwa sababu hatuwezi kukutana tu kienyeji hivi. Niliposikia huu wito ndani yangu kwamba tunatakiwa tuwe na, kuna namna ambavyo Mungu aniandae kupitia fellowship hii, tukutane, tujengane. Sasa lazima Mungu akupe maelekezo. Nikaongea na mchungaji ambaye amenilea na akanileta katika utumishi, kwa sababu tunapozaliwa mtu anazaliwa mara mbili. Anazaliwa kwanza kuamini, lakini pia analelewa ili kuwa mtendakazi. Kuna mchungaji ambaye alinilea, nilikaa chini yake nikajifunza, anaitwa mchungaji Carlos. Nikajifunza kwa miaka kama 4. Na niliposikia hiki kitu nikamshirikisha, basi akaniambia nenda mwanangu, nenda mwanangu, ukaanze kwa ambacho unasikia, mimi niko pamoja na wewe. Sasa maana yake ni kwamba nini? Maana yake kwamba yeye kwa maana kwamba wakati namwambia hivyo kwa sababu najua kwamba pastor, nafikiri mnafahamu, kuna watu ambao wanafahamu kanisa la Mana Tabernacle Bible Church. Mana Tabernacle Bible Church liko Dar es Salaam, lilianzishwa mwaka 97 kwa maana ya usajili. Sasa maana yake ni kwamba sisi tunakutana hapa, lakini mwisho wa yote ni fellowship. Hata kama unajua kuna fellowship za nyumbani, si ndio? Kuna fellowship ya nyumbani, lazima ijulikane hii fellowship imetoka Lutheran, hii ya Katoliki, hii ya Hamwezi mkakutana tu hivi hivi. Kwamba mkiojua vizuri pale, wewe umetoka, mnakutana hapo kwa ajili gani? Lazima kuwe na mzizi. Yaani haiwezekani tu ikawa juu juu. Mmekutana pale mnaimba mapambio. Si Jumamosi jamani tunakutana kwenye fellowship zetu nyumbani. Tunakutana pengine kwenye nyumba kwa nyumba mnakutana, lakini lazima kuwe na mfereji. Kwamba hata ikitokea jambo lolote kwamba inajulikana pale mnapokutana pale ni originate. Kwa hiyo hii ni miovuli ambayo inatusaidia sisi tuweze kufanya, tuweze kuhudumiana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nimesema kanisa sio nini? Sio taasisi. Ila tunapohudumia watu katika kanisa kwa kuwaalika kwenye public kama hivi, lazima tutii mamlaka. Mamlaka inasemaje? Lazima uwe ndani ya taasisi. Kwa kinachoendelea hapa kwa mujibu wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu cha muhimu sana, lazima tuweze kuelewa kwamba ili tukae katika utaratibu, lazima kanisa sio taasisi, kanisa ni watu. Lakini hiyo kanisa limewekewa utaratibu kwamba ili liweze kuhudumiana, kukutana, lazima kuwe na. Lakini naona tumalizie hapa. Tumeona kanisa sio dini, kanisa sio taasisi. Yaani nielewe kwamba tukiondokana na hizo dhana hatuwezi kuanza kuulizana majina. Majina, wewe wapi? Wewe, kwa sababu sio. Lakini hivyo vitu tunaweza tukavitumia kwa maana ya kurahisisha kuweza kuwafikia watu. Sasa nataka tutaendelea wiki ijayo naona kwa sababu ya muda, tutaendelea na matokeo ya kanisa la Mungu kukaa katika nafasi yake. Tutakuja kuangalia nafasi ya kanisa ni ipi. Kwa sababu kukaa katika nafasi yake lazima tujue kanisa nafasi yake ni ipi. Ila leo tuondoke tu na tafsiri ya kanisa kwamba kanisa sio dini wala sio taasisi. Kwa mtu akikuuliza wewe kanisa gani? Yaani kuna ile nini? Kuna ile kwamba Mungu akiangalia kanisa anaangalia kanisa lake lililoko Morogoro, kanisa lake sema kanisa la mahali, kanisa lake lililoko Dar es Salaam, kanisa lake lililoko Marekani, lililoko Tanzania, lililoko, anaangalia sema kanisa wa Efeso. Ukiangalia Waefeso, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Waefeso walikuwa ni kanisa la Efeso. Kulikuwa kuna sehemu inaitwa Efeso, kuna sehemu inaitwa Galatia, kuna sehemu inaitwa Korinto. Yaani usije ukafikiria yale majina ya taasisi au nini, ni maeneo. Inasema ni kanisa la mahali. Kwa hiyo waamini wanapokutana kuanzia wawili ni kanisa limekutana. Kanisa limekutana. Mnapokutana kuanzia watu wawili, wakutanikapo, wasema wakutanikapo wawili watatu kwa jina langu, nipo katikati yao. Na anapokuwa katikati yetu anakuwa ili nini? Ili kutuhudumia. Kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu lazima tukielewe, na tukielewa hivyo hatutayumbishwa. Hatutayumbishwa. Tumegandamana na majina ya taasisi. Yaani umezaliwa umejikuta huko huko, wengine unaona kwamba hawafai. Wengine unaona hawafai. Lakini anayezungumzwa ni yule yule Kristo. Sikia, Yesu mwenyewe alisema kwamba asiye kinyume nasi yu upande wetu. Kwamba anayezungumza injili ya Kristo katika kweli yake hayuko kinyume nasi. Kwa hiyo lazima tuelewe, unapompima huyu kwamba ni sehemu ya kanisa kweli, sikiliza anachokizungumza. Sikiliza neno analolisema. Kama linapingana na ule msingi kwamba Yesu ni Kristo, ni mwana wa Mungu. Kama inapingana na msingi, iko nje ya msingi, ujue kabisa huyu anachokizungumza ni tofauti. Kama msingi wa mahali hapo ni tofauti na ule ambao ameweka Yesu Kristo, uwe na uhakika kwamba hiyo sehemu sio kanisa la Kristo. Haijalishi wanakutana wanasema kwamba Yesu ni Kristo, Yesu ni mwana wa Mungu. Wanaweza kuzungumza kwa mdomo, lakini nia yao ndani sio. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo ni refu, linaweza kaenda hata wiki 3. Kwamba tunapoelewa nafasi yetu sisi kama kanisa, inatusaidia sisi kuweza kufanya nini?
Kuweza kukaa katika nafasi yetu, lakini kuweza kulitumikia shauri la Mungu. Hauwezi ukalitumikia shauri la Mungu nje ya nafasi ambayo Mungu amekuweka. Ukikaa nje ya nafasi ambayo Mungu amekuweka, maana yake kwamba utatumikia shauri lingine. Utatumikia shauri lingine. Nikasema wengi wamekaa kwenye mziki zaidi, hawajatafuta shauri la Mungu, hawajatafuta kusudi la Mungu. Kwa hiyo unakuta wamekaa katika nafasi ambayo haikukusudiwa. Haikukusudiwa. Lazima ujue msingi wako ni upi. Mungu amekuita kwa ajili gani? Alafu nitumie nini kufanikisha kile ambacho nimeitwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hili litatusaidia sana, hasa sisi tunakutana hapa ni waimbaji, ni wapigaji, kwamba focus yetu hasa, kwa sababu mimi niko hapa, lengo kubwa ni kuweza kujenga. Waimbaji wengi siku hizi focus yao kubwa imekuwa, na kanisa limeenda vibaya. Naona kwamba kuna namna ambavyo kuna msisitizo zaidi unawekwa katika mziki zaidi. Ukiangalia kanisa, unajua ukifuatilia kanisa kwa leo hii limekuwa kimziki zaidi kuliko ile assignment, nasema ile original assignment, ule mwito mkuu. Yaani limekuwa kimziki zaidi, ambayo ni hatari mno, ni hatari mno. Kwamba nafasi ya wanamuziki kanisani imekuwa ni kubwa sana. Imekuwa ni kubwa sana. Wewe ukiangalia tu hizi events sasa kuwa na events sio mbaya, ni jambo zuri. Ni jambo zuri kabisa. Lakini nia ya hiyo event ni kama ni muziki tu. Na siku hizi hata hizi nyimbo si worship ndo muziki, nyimbo ya worship. Sasa unajua nisizungumze sana huko, maana inaweza ikahitaji muda mrefu kidogo kuweza kuelewa. Lakini kuna namna fulani ambapo kuna vitu tumevipa nafasi ambayo sio stahili. Isiyo stahili. Sio kwamba ni vya muhimu, sio kwamba sio vya muhimu, ni vya muhimu, lakini vimekaa katika nafasi ambayo sio. Vikawafanya watu waitafute hiyo nafasi kwa sababu imekaa katika nafasi ambayo sio sahihi. Kwamba leo hii watu wengi wanafikiria kwamba mimi niwe mwimbaji. Kwa nini? Kwa sababu waimbaji pengine ndio namna fulani ambavyo katika jamii, katika kanisa pengine ndio tunasema kutrend, si ndio Kutrend. Yaani kuna namna ambavyo lazima tuangalie nafasi ya kila jambo. Kwamba kanisa kwa ujumla wake mwito mkuu ni upi? Alafu mule ndani kuna watendakazi. Kila mtendakazi, mhudumu, mwito mkuu ni upi? Atumie kitu gani kutekeleza kile ambacho amepewa kukitumia. Sasa usije ukatumia kile ambacho ile njia ya kupeleka ujumbe kwamba ni muhimu kuliko ile nafasi ambayo umewekwa. Kama wewe unatabiri ukiwa unaimba hapa, ukishajua kwamba mimi Mungu ameniita kwa ajili ya kuwa au ameniweka kama nabii. Maana yake kwamba ukiwa unaimba hapa kuna namna ambavyo utatamani Roho Mtakatifu akutumie kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo ni la muhimu sana kwa sababu unajua uimbaji hata ukichukua bendi ya ulimwengu ukiileta hapa ukiifundisha nyimbo inagonga mziki vibaya mno yani. Unajua iko hivyo, ukichukua bendi ya labda ya kutwanga na kupepeta miaka hiyo nilikuwa nasikiliza, ukaileta hapa ngoma inagonga sebene kupita maelezo, kupita nyie, kupita watu wa kanisani, kwa sababu wanakuta wana skills, wamefanya sana mazoezi, wanagonga kodi mbaya. Lakini kuna namna ambavyo wanachokifanya kinakuwa kimevuviwa na mziki tu. Yaani hakuna, sema hakuna nini? Hakuna, inawezekana pia wanafanya kwa roho nyingine. Kuna namna ambavyo watu wanafanya mziki. Na niseme hivi hata kwenye secular industry, kwenye secular, kwenye mziki wa ulimwengu, wanafanya mziki kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Muda umeenda sana, tutaendelea wiki ijayo, lakini lazima tuelewe nafasi ya kanisa la Mungu Nafasi au matokeo ya kanisa la Mungu kukaa katika nafasi yake itatusaidia sana sisi fokasi yetu iwe katika kulitimiliza kusudi ambalo Mungu alilikusudia alipokuwa analileta kanisa lake ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mengine yote sijazungumza kwamba sio, unajua kuna namna ambavyo mnaweza kukaniketi vibaya kwamba sio ya muhimu. Ni ya muhimu, lakini lazima tuelewe mwito mkuu. Tunasema mwito mkuu. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili Bwana. Najua kwamba ni mwanzo umeanza kusema na sisi, kwamba tunafahamu sasa kwamba nafasi ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Tunaposhindwa kutafsiri nafasi, inatupelekea tushindwe kutafsiri kusudi. Kwa sababu Mungu umelileta kanisa lako ulimwenguni, ukatufanya sisi kuwa ni sehemu ya kanisa hilo, kwamba ulimleta mwanao Yesu Kristo akatuita kwa majina yetu, akatufanya kuwa ni viungo, kuwa ni sehemu ya kanisa lake. Mungu, hakika ukatufundishe kwa uwepesi, tukapate kujua mwito mkuu wa kanisa lako, ili sisi kama viungo ndani ya kanisa tukapate kutenda kile ambacho Mungu umetuita kukifanya, na utukufu na heshima vikapate kukurudia wewe Mungu ambaye umetuita ili tuwe watendakazi katika kanisa lako. Utukufu na heshima na kurudishia wewe kwa ajili ya neno lako hili. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.